Kinachonisikitisha kikubwa sana ndugu yangu alichosema kwamba hatamaliza huu mwaka. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia basi tu sitamaliza huu mwaka, na kama sitamaliza huu mwaka maana naona kabisa huu mwaka sio salama kwangu. Aliongea katika TV ya Wasafi pale akiwa anafanya interview yake. Na yeye sisi ndio tunamtegemea, ni mtu mkubwa sana yani kwenye tasnia hii ya muziki hapa Tanzania. Yeye ndiye aliyofanya muziki uheshimike Tanzania. Alafu yeye tena anaongea kauli kama hii, anasema hata kuwepo, yani kuumaliza huu mwaka. Yani hicho ambacho kimenisikitisha sana. Unajua kuna vitu unaweza ukasema da, hiki kimenigusa, lakini hiki ndio kimenigusa zaidi zaidi na zaidi kwenye moyo, kwamba akitoka yeye nani sasa, nani ataiinua muziki wetu huu wa Tanzania hapa? Yeye ndio tunamtegemea, yeye ndio tegemezi kubwa. Hata mapambano mengi tumepambana naye sana, nyimbo nyingi sana kaelimisha sana. Kingine kinachonisikitisha kwamba ana watoto wadogo bado anahitaji malezi, wakuekue angalau hata kidogo wasome. Alafu pia ukija kuzingatia ana mama na mamake saizi umri umeenda, ni mzee, anatakiwa amtunze. Sasa watoto bado wadogo tu, hapa anafariki, inategemea nani sasa watoto atawatunza zaidi ya yeye mwenyewe. Namwombea tu kwa Mungu aendelee kuishi, na hicho ndicho nachokisema mimi. Watoto wake wasomesome angalau hata wafike chuo, basi wao wanajua kujitegemea, wao wanajua kuendesha maisha yao na wenyewe wakiwa na familia zao. Na pia nasema tu bwana, namwombea kwa Mungu aendelee kuishi.